Baba Mungu mkuu, wewe uketie sehemu ya juu, tunalihimidi na kulitukuza jina lako. Ni wewe uliyetupa nafasi hii ya kuwepo malangoni mwako siku ya leo, na ni wewe ambaye umekusudia kile ambacho tunahitaji kusikia na kupokea kutoka kwako. Tunamuomba Roho Mtakatifu wako akapate kwenda kuwa pamoja nasi. Anza nasi na umalize pamoja nasi. Kwa utukufu wa jina lako ninaomba na kushukuru. Amen. Leo tutajifunza kitu kinaitwa kuvikamata. Title leo nasema mwezi wa kuvikamata. Mwezi wa kuvikamata. Neno la leo utakaloondoka nalo utatembea nalo katika mwezi mzima. Utatembea nalo katika mwezi mzima. Na Roho Mtakatifu amenipa hili neno lenye kichwa la kusema ndani ya mwezi huu kuna vitu ambavyo ulitamani kuvishika na hujawahi kuvishika. Nikutamkie kwamba utavishika na vitashikika. Kama Yesu ambavyo alifufuka, kuna vitu kwenye maisha yako vinaenda kufufuka na havitakufa tena. Kuna vitu ambavyo umekuwa ukivipoteza ama unavisikia alafu hauvikamati. Kuna watu kazi inakuja mpaka hapa na anaingia kwenye interview lakini hiyo kazi inakimbia. Kuna watu wanapata opportunity inakuja lakini inakimbia. Leo nitakuonyesha siri na mamlaka utakayotembea navyo. Utavisemesha vitu na vitu vitatii sauti yako ambayo Roho Mtakatifu anaiachilia katika kinywa chako. Bwana Yesu asifiwe. Unapoenda kutoa sadaka yako siku ya leo ni kumkumbusha Mungu, kumwambia Mungu, ingawa ninatoa lakini bado kuna kitu nakihitaji. Ukinifanikisha nikakikamata iko kitu kwa mwezi unaokuja, Mungu nitakutolea zaidi, kwa sababu mapato yangu yataongezeka, income yangu itaongezeka, na Mungu nitakuja kukushukuru zaidi. Muda mwingine unatamani umfanyie Mungu kitu kikubwa lakini hauna. Sio kwa sababu hupendi, lakini ni kwa sababu hauna. Lakini leo kitu ambacho tunaenda kukiangalia na unifuatilie kwa makini, tutamsemesha Mungu katika maombi. Tutamwambia Mungu, ile kazi ninahitaji, ile tenda ninahitaji, ile biashara ninahitaji, yule mtu nahitaji kuonana naye, kwa sababu kuna kitu kitafanyika. Natamani kuvishika, natamani kuvikamata. Ni principle ya kiroho kuvikamata rohoni kwanza kabla havijatokea mwilini kwanza. Wengi tuna miss kwa sababu tunatamani kuvikamata mwilini kabla tujavikamata rohoni. Na kwa sababu hiyo vinakuwa sio permanent, kwa sababu tumevianzia mwilini, hatujavianzia rohoni. Leo tunavianzia rohoni ili vije kutokea mwilini. Bwana Yesu asifiwe. Fungua na mimi kitabu cha Marko mlango wa 11. Marko mlango wa 11 mstari wa 2 mpaka wa 6. Marko mlango wa 11 mstari wa 2 mpaka wa 6.
Marko 11. Marko 11 mstari wa 2 mpaka Wa 6.
Wa 6.
Tasoma.
Karibu.
Akawaambia, nendeni mpaka kile kijiji kinachowakabili, na katika kuingia ndani yake mara mtaona mwanapunda amefungwa, aliyepandwa na mtu asiyepandwa na mtu bado.
Asiyepanda.
Mfungueni kamleteni. Na mtu akiwaambia, mbona mnafanya hivi? Semeni, Bwana anamhitaji, na mara atamrudisha tena hapa. Wakaenda zao, wakamwona mwanapunda amefungwa penye mlango nje katika njia kuu, wakamfungua. Baadhi ya watu waliosimama huko wakawaambia, mnafanya nini kumfungua mwanapunda? Wakawaambia kama Yesu alivyowaagiza, nao wakawaruhusu.
Amen. Kuna muda Yesu alikuwa na wanafunzi wake, alikuwa anaelekea Yerusalem. Na alipofika sehemu inaitwa karibu na mji wa Bethphage na Bethania, akiwa na ukabili ule mlima wa Mizeituni, Yesu aliwatuma wanafunzi wake wawili waende mpaka kwenye kijiji ambacho kiko mbele yao. Biblia haijaelezea ni kijiji cha aina gani ama kinaitwaje, lakini iko kijiji kilikuwa katikati ya Bethphage na Bethania kilikuwepo, na ni karibu na mlima wa Mizeituni. Na muda ama saa ya Yesu kwa ajili ya mateso ulikuwa umekaribia, na ilikuwa imetabiriwa na manabii namna atakavyoingia. Kwa hiyo alihitajika punda ili aweze kutumika kwa Yesu, aweze kumpanda. Na Yesu akawatuma wanafunzi wake wawili, akawaambia, nendeni mpaka kijiji kilichopo mbele yenu. Anaendelea tena anasema, na kuingia, na katika kuingia ndani yake katika hiko kijiji, enendeni katika hiko kijiji ambacho kiko mbele. Kumbuka Yesu hajafika kwenye hiko kijiji, lakini anawatuma wanafunzi wake. Anasema nendeni, nendeni, kuna kijiji mtakikuta, na katika kuingia katika hiko kijiji mtamuona mwanapunda amefungwa katika mlango wa kuingia katika hiko kijiji. Zamani kila mji ulikuwa una mlango, na ile milango ilikuwa ina walinzi wanalinda katika ile milango. Na huyu punda na yeye alikuwa amefungwa katika ule mlango wa kuingia katika kile kijiji. Na Yesu anawaambia mtakapoanza kuingia katika hiko kijiji, anasema mara mara mtaona mwanapunda amefungwa. Alafu anaendelea tena anasema huyu mwanapunda hajawahi kupandwa na mtu yeyote. Angalia hii story. Yesu yuko sehemu nyingine, anatoa maelekezo sehemu nyingine, na anatoa detail za aina ya punda, kwamba huyo punda bado hajafungwa, bado hajapandwa na mtu yeyote. Alafu ni mtoto wa punda, manake ana umri umefika, sio punda mkubwa, ni mdogo, mtamuona. Alafu anaendelea anasema mfungueni kamleteni. Nilikuwa nasoma huu mstari nilikuwa nastaajabu sana. Yesu sawa ni mwana wa Mungu, inawezekana ameona kinachotokea kijiji kinachofuata, lakini hao wanafunzi wawili watajuaje huyu hajapandwa na mtu?
Je, utaanza kuuliza, bwana huyu punda amepandwa hajapandwa? Bwana huyu amepandwa hajapandwa? Ni rahisi kumjua mwanapunda kwa sababu ya kimo, lakini ni ngumu kujua amepandwa na mtu au hajapandwa na mtu. Maana yake wakitaka kumisi kitu ambacho Yesu amekisema, wamlete mwanapunda ambaye amepandwa. Swala kujiuliza, Yesu atajuaje kama amepandwa? Maana yake Yesu alishamuona tangu anazaliwa, na kulikuwa kuna ulinzi wa kumlinda asipandwe na mtu, ila wengine wapandwe. Kuna uwezekano alizaliwa punda 6 katika punda mmoja. Sijajua punda anazaa ngapi? Mmoja, waba wawili. Inawezekana katika hilo zizi kuna punda wamezaliwa 6, punda wengine wamezaa. Alafu ikatokea punda wengine wote walipofika kimo fulani, watoto wakawa wanawapanda wale punda. Lakini kuna punda mmoja alikuwa mkali, ukifuata kumpanda anakupiga mateke. Kwa hiyo kunawezekana kabisa ukali wa huyu punda haukutokana na ukali wake, ila ulitokana na maandalizi ya Yesu kuja kumpanda huyo punda. Sio kama naeleweka. Yaani anakataa kupandwa sio kwa sababu hatamani kupandwa. Anakataa kufanya vitu vingine kama wengine sio kwa sababu anapenda, ila kuna assignment iko mbele inamsubiria kuja kufanya. Na inawezekana mpaka amefungwa, kuna uwezekano ni mkorofi kuliko punda wengine, kwa sababu ukimsogelea huyu punda anajua kinachoenda kutokea, anakupiga. Kwa hiyo the only way tumfunge hapa ili asilete madhara kwa punda wengine na watu wengine. Lakini wakati iko kitendo kinaendelea kwenye ulimwengu wa roho, kuna kitu kilikuwa kinatengenezwa ndani ya huyo punda. Kwa hiyo inawezekana watu wakawa wanamnyoshea kidole yule punda, wanamsema yule punda, lakini katika ulimwengu wa roho ni punda ambaye ameandaliwa kwa ajili ya Yesu. Sio kama naeleweka. Kuna watu unaweza ukawaona tabia zao haziendani na tabia yako sasa hivi, lakini ni ushuhuda unaotengenezeka kwa ajili ya baadaye. Sio kama naeleweka. Kuna watu unaweza ukawaona sasa hivi hawafai, lakini ni ushuhuda unaotengenezeka kwa ajili ya Yesu kuja kujichukulia utukufu baadaye. Wakati Sauli anatumiwa na Mafarisayo kama mtu anayejua sheria ya Kiyahudi na kuwatesa Wakristo, Biblia inasema alikuwa akisafiri kwenda Dameski, alikuwa akisafiri kwenda nchi mbalimbali, kwenda kuwakamata wanafunzi wa Yesu na kuwatesa, wengine kuwafunga magerezani na wengine kuwaua. Tunakumbuka historia ya Stefano. Stefano aliuawa chini ya miguu ya nani? Ya Sauli. Wakati Sauli anafanyika yote, watu wengine wote, hata Anania alikataa kwenda kumwombea macho yake yafunguke. Akamwambia, yule ambaye anawatesa watu wako ndiye umemruhusu kuja hapa. Lakini wakati hayo yanaendelea, Mungu hakuwa anamuona Sauli kama wanadamu wanavyomuona. Mungu alikuwa anamuona Sauli kama chombo chake kwa ajili ya kwenda kwa mataifa. Kwa hiyo muda mwingine mtazamo wako unawezekana usio mtazamo wa Mungu. Kuna watu wengine tabia zao sasa hivi waombee tu wasife, lakini Mungu ameruhusu yatokee kwao kwa ajili ya utukufu wa baadaye wa Mungu. Kuna watu hata waombee vipi hawabadiliki sasa hivi. Yaani kuna mtu hata umuhubirie vipi habadiliki sasa hivi. Ukimwona huyo mtu mwambie Mungu, ninamwombea ulinzi wako asife kabla hajakukiri wewe kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Kwa sababu muda mwingine Mungu huacha vitu kwa makusudi kwa ajili ya kutengeneza ushuhuda mkubwa wa baadaye. Wakati Wafilisti wanamuona wamemshinda Samson kwa kumkamata Samson, Mungu hakuona Samson kuchemka ama kushindwa. Mungu alijiona kuja kujichukulia utukufu wa Wafilisti wengi kufa kwa sababu Samson ameingia katikati yao.
Wakati wengine wote tunalaumu kwa nini alisema ile siri. Samson akaona ni bora nipoteze pambano lakini nitoke na ushindi. Si kama naeleweka. Kuna muda mwingine tunapoteza pambano kwa ajili ya kupata ushindi. Kuna muda mwingine tunapoteza kazi kwa ajili ya kupata ushindi. Kuna muda mwingine tunampoteza boyfriend kwa ajili ya kupata ushindi. Kuna muda mwingine tunampoteza fulani kwa ajili ya kupata ushindi. Biblia inasema hivi. Akasema, nendeni, nendeni mpaka kile kijiji. Anza kuchukua hatua. Liamini neno langu ninachokisema. Usijiulize baba itakuwaje kuwaje. Wanafunzi wangu sikia, aminini neno langu. Anza kuchukua hatua kwa hiko ninachokuambia. Anza kunyanyuka. Anza kutembea. Anza kwenda. Katika kwenda kuna muujiza unafanyika. Biblia haisemi walichukua masaa mangapi. Biblia haisemi walichukua siku ngapi, kwa sababu haijatuambia umbali wa walipo Yesu na kile kijiji kilikuwa kwa muda gani. Lakini nataka kuamini yule punda sio kwamba alikuwa amefungwa siku nzima. Inawezekana process ya kumfunga punda ilianza muda na majira ambapo Yesu aliwaambia wanafunzi wake, nyanyukeni nendeni. Sio kama naeleweka. Unapochukua hatua mwilini, kuna kitu cha kiroho unakitengeneza. Unakumbuka mtoto wa yule akida alikuwa anaumwa. Yesu akakutana naye. Alafu akasema mtoto wangu anaumwa na nini? Yesu akamwambia hivi, amini tu, amefanya nini? Amepona. Biblia inasema saa ile ile aliyotamka ndipo na mtoto alifanya nini? Alipona. Manake Mungu hulituma neno, alafu ni kazi ya neno kukutengenezea mazingira wewe. Kwa hiyo unapolikataa neno, unapokuwa na doubt na neno, unaharibu muujiza wako ambao unatakiwa uanze kutengenezeka. Yesu anawaambia nendeni, usitake kutafuta habari, kwa sababu hata wao hawatajua kinachotakiwa kutokea, ila wewe chukua hatua. Nimekwambia andika barua ya kuomba ajira. Usijiulize wana watu katika hiyo ofisi ama hawana. Wewe andika nini? Barua ya kazi. Umeambiwa mwaka huu ni mwaka wako wa kujenga. Usijiulize nina hela ama sina hela. Hata kama una 2000, kanunue tofali ngapi? 2. Peleka katika ile ardhi. Kwa sababu unapochukua hatua ya kununua tofali 2, kuna muujiza katika ulimwengu wa roho unaanza kufanya kazi kwa ajili yako. Mungu anamtafuta mtu aliye tayari na sio mtu aliye na vitu. Imani ni kuwa na uhakika wa kitu ambacho hauna sasa hivi, ila unaamini kitatokea. Na ukiamini kinatokea, imani inakunyanyua. Imani inakwambia anza kupiga hatua. Kama unataka kununua gari, usijiulize kwamba nitapata wapi hela. Kama una 1000, sema hii 1000 ni mbegu yangu kwa ajili ya kununua gari mwaka huu. Nafungua fixed account ya miezi 12 na ninaanza kwa kuweka 1000. Anza kuweka 1000. Baada ya kuweka 1000, kuna muujiza wa punda ataanza kutafutwa popote alipo ili wewe uweze kukutana naye langoni. Sasa wanadamu tunakuwaga na reason. Na masuala ya kiroho ukitaka kuyamisi, njoo na reason. Na ndio maana wasomi wengi hawaamini Mungu. Hawaamini Mungu nini? Hawaamini. Ni kwa sababu gani? They want facts. Tell us, where is God? Where can we find God? Anaishi wapi Mungu? Yeye aliumbwa na nani? Tunataka tujue. Fact kwenye mambo ya kiroho hayafanyi kazi. Maswala ya kiroho, unaiona bahari, unasema nitapita katika bahari. Nitapitaje pitaje hata wewe hujui. Lakini unaamini hivi, nikianza kuweka nyayo zangu bahari itafanya nini? Itapasuka.
Na ndio maana tunaitwaga walokole kama watu tulio, kwa sababu mambo yetu hayaendani na mambo ambayo yako duniani. Ukimkuta mlokole anaomba, anasema Baba, ninakamata Tanzania, ninatawala Tanzania, mimi ni mfalme. Akija mtu mwenye akili anasema huyu anajielewa anachokiomba. Baba, sasa hivi ninaendesha benzi langu, ninaendesha, nimekaa kwenye nyumba yangu. Na watu wote tunaomba, tukiomba tunaomba na action. Nimekaa kwenye jumba langu, ninaendesha gari langu. Akija msomi akikuangalia analia sana, anasema huyu jamaa amepotoka. Gari linatafutwa kwa fedha, wewe unaomba. Ni kwa sababu tumeliamini neno. Kuna punda yuko wapi? Mlangoni. Swala punda atakaje sio la kwetu. Aliyelitoa neno ni kazi yake kulithibitisha neno. Sasa ukitaka kushindana na mimi, kashindane na aliyenipa neno. Ukitaka kugombana na mimi, kagombane na aliyenipa neno. Swala langu mimi ni kuliamini neno, anza, mimi naanza. Swala langu mimi ni kuamini nyanyuka, mimi nanyanyuka. Swala langu mimi ni kuambiwa fumba macho, mimi nafunga macho. Swala langu ni kuambiwa lala, mimi nalala. Swala langu nikiambiwa sujudu, mimi nasujudu. Sina shaka na neno analolitoa Bwana Yesu, ila na shaka na neno unalolitoa wewe. Kwa mamlaka ya jina la Yesu ninaliachilia hili neno juu yako. Anza, nyanyuka, nenda, kafanye. Katika kufanya kuna muujiza unatengenezeka. Katika kuanza kuna breakthrough inatokea. Katika kuanza kuna punda ameandaliwa kwa ajili yako. Anza. Biblia inaendelea inasema, katika kuingia ndani yake mara mtaona mwanapunda amefungwa. Yesu asema hivi, mkianza ndipo mtamuona mwanapunda. Anasema au mimi sioni vizuri. Anasema katika kuingia wapi? Nisomee mstari wa pili. Anasema katika kuingia ndani yake mara mtaona mwanapunda amefanya nini?
Amefungwa.
Amefungwa. Yesu anasema hivi, mkianza kwenda umechukua hatua, kuna kitu cha pili kinatokea. Nilishasemaga tena, vitu vya ulimwengu wa roho, cha pili hakitokeagi kama cha kwanza haujakifanya. Mungu anaweza kuambia njoo kanisani leo saa 12. Mungu asemagi nini unaenda kuona. Ila anasema hivi, wewe nenda kanisani saa ngapi? Saa 12. The moment unaingia katika huu mlango, Mungu ndo anakuambia leo utakutana na mchumba wako. Leo utakutana na boyfriend ambaye atakuja kuwa mume wako. Unamwona kaka watu kule anapiga deki. Mungu anakuambia sasa yule ndo mume wako. Anajua angekwambia mapema ungeenda kujiandaa kujipaka lip shine, lipstick, lip shine, lipstick. Vyote makeup ili kaka avutiwe na muonekano wako. Wakati Mungu hatafuti muonekano wako. Mungu amemtafuta mtu mwenye moyo wako. Lakini Mungu akwambii ili ujue kabisa sio mimi kumpata huyu mume, ni Mungu amenitengenezea nimpate huyu mume. Hajavutiwa na makeup zangu. Tena inawezekana umevaa ile dira ambalo ukijitumbukiza kila kitu kimezama humo humo. Unajua kuna yale madira yale madira. Dela, madela. Ukijitumbukiza lile mtu akuoni. Linaficha kila kitu. Na umekuja na ndala zako. Lakini Mungu anakutengenezea muujiza kwa sababu ulichukua hatua ya kwanza kuisikia sauti yake. Nenda kanisani saa 12. Yesu anawaambia hivi, mkianza kuingia kuna macho yenu yanafunguka. Anasema mara. Ni kitendo kinachotokea kwa nini? Kwa ghafla. Sio kitendo mmekipanga. Ni kitendo kitatokea kwa ghafla kwa sababu umetii sauti ya kwanza ya kuanza. Anasema mara macho yenu yatafunguka.
Alafu atakayeyafungua ni Roho Mtakatifu. Mtamuona mwanapunda aliyefungwa. Hata kama wamefungwa 100, hamtakosea kwenda kwa mwanapunda aliyefungwa na ambaye hajapandwa na mtu. Hamtauliza yupi amepandwa, yupi hajapandwa. Ila macho akifunguka mtajua huyu ndiye ambaye hajapandwa na mtu. Sijui kama unanielewa. There is a very big revelation. Wale wanafunzi kama wasingetii, punda asingefungwa, lakini pia macho yao yasingefunguliwa. Kuna vitu kwenye maisha yako havihitaji kuomba wala kufunga, vinahitaji kuisikia na kutii sauti ya Mungu. Unavipata. Sio kama naeleweka. Kuna vitu unavitafuta, unadhani utavipata kwenye maombi. Muda mwingine huvipati kwenye maombi. Muda mwingine unahitaji tu utii wa kumtii mama mwenye nyumba yako. Kila asubuhi kumwambia tu mama shikamoo, kuna macho yanafunguka kwako. Kuna kazi inafunguka kwako. Kuna biashara inafunguka kwako. Anasema mara mtaona. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu mmeingia katika hilo lango. Macho yenu yatafunguka kwa sababu mlianza na hatua ya kwanza. Nataka nikwambie, inawezekana ukawa ofisini, kuna vitu vinatokea, wengine wanashangaa vinatokeaje tokeaje. Ni kwa sababu wewe macho yako yamefunguka. Mungu aliposema peleka application katika hiyo kampuni, wakakwambia bwana hatuna kazi nyingine ila ya kudeki. Mungu akasema kaa hapo hapo katika kudeki. Ulipoanza kwa kudeki, Mungu anafungua macho yako, anakuonyesha opportunities ambazo wengine hawajawahi kuziona katika hiyo ofisi. Unafanya, wanasema huyu kwa nini anaendelea kuwa anadeki? Kwa nini asiwe messenger? Unapandishwa kuwa messenger, unafanya kitu ambacho wengine hawakioni. Wanasema kwa nini awe messenger? Kwa nini asiwe assistant messenger? Assistant, no. Assistant boss. Tena assistant messenger unarudi chini. Awe wa juu yake. Ni kwa sababu gani? Macho yako yamefunguka wakati wengine hayajafunguka. Bwana Yesu asifiwe. Anasema katika kuingia, katika kupeleka hiyo application ya kazi, kuna bosi atakuona. Atasema huyu dada anaongea vizuri jamani. Kwa nini tusimweke pale katika desk la reception? Anatabasamu zuri. Kwa nini tusimweke? Kumbe ulichukua hatua ya kwanza ya kufanya. Sikiza, maumivu na uchungu ya majeraha yaliyokuwa nyuma yasikunyime hatua nyingine ya kuanza upya. Watu wana majeraha, wanatembea na vitu vya nyuma, wananyimwa nafasi na adui ya kuchukua nafasi ya kiroho ya Mungu ya kuanza hatua. Anasema mimi sitaki kuajiriwa tena. Bosi alinitakaga, nikamkatalia yule bosi, akanifukuza. Nikaenda kampuni. Usiangalie historia ya nyuma, angalia mwanzo wako mpya wa leo. Kuna vitu katika huu mwezi tunavitamani kuvikamata na kuvishika. Tunakamata kazi zao, tunakamata biashara zao kwa neno la imani. Anasema mara mtaona mwanapunda amefungwa, asiyepandwa na mtu bado, mfungueni mkamlete. Mfungueni mkamlete. Nendeni, nendeni. Kuna kitu mtakiona ambacho wengine hawakioni. Inawezekana huyo ambaye mtamuona ni stubborn kwao, wanatafuta mtu wa kumchukua. Huyo ndiye ninamtaka. Nenda Godfrey, kuna walevi ambao utawaona wamefungwa Dodoma, wafungue hao walevi. Nenda utawaona machangudoa katika lango la Dodoma, wamefungwa hapo mlangoni. Hao sio machangudoa, hivyo ni vyombo vyangu viteule, vifungue. Nenda utaona wavuta bangi wamefungwa katika huo mlango wa jiji la Dodoma. Hao sio wavuta bangi. Usiwachape kama wengine wanavyowachapa, usiwaseme kama wengine wanavyowasema. Kuna kitu ndani yao hata wao wanatamani kufunguliwa, hawajui wanafunguliwaje, lakini ni vyombo vyangu viteule, nenda kavifungue. Muda mwingine ndugu yangu, anza kitu ambacho wengine hawawezi kuanza. Hili neno nadhani la kwako. Uje kukaa hapa mbele kuna faida, eh?
Kuna kitu Mungu anakiachia kinakuwa cha kwako. Kwa hiyo ukiwa unakuja kanisani, why hizi cities ni za muhimu sana. Sisemi kwamba huko nyuma hakuna, pia zipo. Lakini nataka nikwambie, anza. Ukianza masikio yako yatafunguliwa, akili yako itafunguliwa, ufahamu wako utafunguliwa, utaanza kuviona vitu ambavyo wengine hawavioni. Na muda mwingine Mungu anawaziba masikio na macho wasivione, ili wewe mtoto wake uje kuviona. Kuna mtaa unawezekana hawauzi vitumbua, peke yako Mungu ndo amedesign uje kuuza vitumbua. Mshahara ama hela utakayokuwa unaitengeneza, hata mtu aliajiriwa benki manager hapati hela unayoipata kwa kuuza nini? Vitumbua. Nilikuwaga sehemu fulani nafanya kazi. Huu mfano wangu hai. Nilipomaliza chuo, nilikuwa kwanza nali afro hivi. Afro inafika hapa. Nisema mimi sitaki kuajiriwa. Kwa hiyo nilikuwa nachakalika mwenyewe na mambo yangu mtaani, naishi vizuri. Nikaitwa kwenye ofisi fulani very executive. Yule rafiki yangu akaniambia, "I say," nilikuwa naitwa GG. Bwana, nimeona hiyo ofisi, nilikuwa nimesomea uhasibu. Nimesoma accounts, business administration, major in accounts. I say, najua una uwezo mkubwa, njoo ufanye kazi katika hiyo ofisi. Sasa ile ofisi ina protocol, yani ma protocol, ma protocol makubwa sana. Nikamwambia bwana, nywele zangu nitanyoa. Yule jamaa kwa sababu ananipenda sema, wewe njoo tu hivyo hivyo. Nimevaa vidani, unajua vile vidani eh? Nimevaa huku majinzi nini. Akili ninayo lakini muonekano sasa. Muonekano fanya nini? Yani sina ule muonekano aise. Na mimi uje wajasiriamali bwana. Appearance doesn't matter. The service matters nini? A lot. Ukinipa kazi na kufanyia na excellent. Kwa hiyo ngana nasema, bwana mimi hizi kazi zenu mimi siwezi bwana. Mimi mtaani kuna nilipa. Akasema jioni ndio. Basi nikaingia bosi akanicheki. Yaani siku ya kwanza nimeenda kwa yule bosi. Akanicheki. Akamwambia rafiki yangu, huyu jamaa ataweza kufanya kazi kweli hapa? Sasa huyu jamaa aliniwekea kifua. Unajua kuna watu wanajua uwezo ambao uko ndani yako. Wako tayari hata waning'inizwe msalabani kwa ajili yako. Watu wa namna hiyo usiache kuwaombea. Unajua kuna watu hata ulevi wako kiasi gani, lakini bado atachukua, atakuandikia CV, ataandika kila kitu na reference ataweka yeye, alafu atakupelekea ofisini. Wewe umelewa umelala mtaloni, lakini anaamini uwezo uko wapi? Ndani yako. Na mimi nakuombea siku ya leo, Mungu akakuinulie watu ambao watakuamini, wataamini uwezo ambao uko ndani yako, despite unapitia mazingira gani, lakini watalitaja jina lako sehemu vizuri. Yule jamaa simsahau na namtaja Tesha, popote ulipo, Mungu akubariki, sitakusahau kaka yangu. Alinishika mkono huyu jamaa. Yule bosi alienda akaniangalia. Nadhani Tesha alikuwa ananiombea. Basi nikaanza kwenda hivyo hivyo. Yule bosi akuniambia ninyoe nywele. Nikaa kidogo nazipunguza punguza. Nachokisema, nilipoanza kufanya kazi katika ile ofisi, nilikuwa nalipwa mshahara kipindi hicho kwa wiki napokea 60,000. Elfu ngapi? Graduate. Nina degree tena nzuri na nina performance nzuri. Nimefanya kazi miezi 9. Nalipwa 200,000 na ngapi? Na 40. 200,000 na ngapi? Ndio maana mtu akija eti anakataa kazi ya 150,000, kwanza namwangalia anasema wewe hujui maisha. Uyajui nini? Maisha. Light ungejua maisha usingekataa. Hapo ni mwanzo, kuna kitu Mungu anakifungua. Wewe anza. Tatizo tunataka tumalize leo chuo tupate mshahara wa milioni 5. Ndugu yangu hakunaga. Hakunaga. Nakushauri acha hizo story. Hizo ni story za mtaani. Ila ukiingia kwenye kazi, yani labda ni neema wako nasema, lakini ndugu yangu anza na hicho hicho kidogo. Mungu huongezaga watu wanapoanza. I remember when I started miezi 9, Mungu alinipa uwezo, nilimaster kila kitu cha ile ofisi. Yaani nilikuwa nafanya kazi zote, hadi kompyuta nilikuwa natengeneza. Simu zikiharibika za watu natengeneza. Ukinipa simu naingia na Google. Tatizo lake na Google najua. Okay, tatizo ni hili na nakwambia tatizo hili na hili, tukifanya hiki na hiki kinatokea.
Nilimaster software za account zote zilizokuwa zinatumika katika ile ofisi. Sikuenda training. Nilikuwa nasoma usiku na mchana na master. Nilikuwa nafanya reconciliation za accounts zao zote. Yaani mtu akizidiwa na kazi mimi naenda kuomba. Yaani si una kazi, mimi najipendekeza kwako. I say, unataka msaada? Naomba. Unanisogezea. Fanya haraka haraka. Mwingine, umemaliza. Kwa hiyo sifa zikaanza kuenea taratibu, zikafika mpaka kwa bosi. Walipoanza kutangaza kazi nafasi ya juu, nilivuka nafasi 7. Naongea kitu cha kweli, Tesha ananijua. Walipotangaza kazi, walisema hatumuhitaji mtu mwingine, tunamhitaji G. Akashika hiyo nafasi. Kutoka mtu ambaye nilikuwa nalipwa elfu ngapi? 60. Nikalipwa mshahara mzuri, nikapewa gari, nikapewa hela ya nyumba, mafuta, nauli, yani kila kitu. Nikasema, Mungu, Mungu. Sasa kuna watu waliniacha kipindi nalipwa 60,000. Wakaniita nimepauka, nimekuwa mzee, nimepoteza, sieleweki. I remember nilipopata hela nzuri, niliwatafuta kwanza nikawanunulia chakula. Alafu nikawapakiza kwenye gari yangu. Alafu nikawarudisha mageto yao. Wao bado wana mageto, mimi na nyumba. Ninakuombea kwa Bwana ukaanze katika mwezi huu. Ukaanze katika mwezi huu. Usiangalie situation yako ya jana. Angalia punda aliyefungwa mlangoni anakusubiri. Anakusubiri wewe. Ila anza. Sasa wengine tunamaliza tumelala. Usilale. Amka usiku. Anza. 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 Kuna punda anakusubiria ila anza. Twende mstari wa 3. Leo nimesema na kumaliza lakini naona akasema hivi, akamwambia mbona mnafanya hivi? Semeni Bwana anamuhitaji. Na mara anasema na mtu akiwaambia, na mtu akiwaambia mbona mnafanya hivi, yani mbona mnamfungua? Yesu anasema hivi, hamtapata kirahisi. Yaani huyo punda hautampata kirahisi. Hiyo nafasi hautaipata kirahisi. Kuna mtu yuko mlangoni, hana kazi nyingine. Kazi yake ameweka kumwangalia punda ana behave vipi. Punda akihitaji maji anamsogezea maji. Punda akienda kulia naye ameenda kulia. Punda akienda kushoto naye ameenda kushoto. Huyo mtu Mungu, Yesu anasema hivi, kuna mtu yupo hapo mlangoni. Ingawa huyo punda hawana kazi naye, lakini kuna mtu anamlinda punda asiondoke. Manake nini? Manake anasema katika hilo lango kuna nguvu za giza, kazi yake ni kuhakikisha hakuna kumfungua punda. Punda akae hapo hapo asiondoke. Kuna walinzi katika ulimwengu wa roho, kazi yao ni kuzuia vitu vyako visipatikane kwa urahisi. Ingawa kuna neno la kwamba unavipata, lakini kuna walinzi wa kuwaondoa kwanza ili uweze kuvipata. Katika ulimwengu wa roho wanapambana mlangoni. Ingekuwa ni rahisi kwamba wamefika tu wanamfungua punda wanaondoka naye. Anasema kuna mtu lazima mtashindana naye. Lazima mtashindana naye. Kuna watu raha yao ni kukuona wewe hujapata ada ya kuwalipia watoto wako, wao wanafurahi. Kuna watu kukuona tu unazeeka haupati mume, wao ndio furaha yao. Kuna watu wanachekelea haujapata mtoto, wao ndio furaha yao. Kuna watu wakikuona ni mlevi wanafurahi kweli kweli. Yaani furaha yao usifunguliwe. Na ukianza kufunguliwa sema ehe, ameanza kwenda kwenye makanisa kilokole. Ehe, hatumtaki huyo mvivu. Cheki, anapoteza muda katika kuomba. Mwangalie, ameacha dini zetu. Wao hawaangalii kufungua kwako, ila wanafurahia kufungua kwako. Manake katika ulimwengu wa roho kuna mtu yupo kuhakikisha upati kazi. Ndugu yangu, struggle utakapo struggle, lakini upati kazi. Angaika utakavyohangaika, hey, haupandishwi iko cheo. Fanya namna yoyote, lakini watakufunga tu. Ni kwa sababu gani? Hawawezi kuruhusu uondoke na punda kirahisi. Hawawezi kuruhusu upate breakthrough kirahisi. Wapo watakaoshindana na wewe.
Ukisoma katika Judges anasema inueni vita malangoni. Inua vita malangoni. Inua vita malangoni. Ngoja niangalie ni Judges ngapi ile? Judges 5 mstari wa 8. Waamuzi 5:8. Anasema inua vita malangoni. Inua vita malangoni. Manake katika huo mlango kuna watu wameshikilia, hawawezi kumruhusu huyo punda aachiwe. Unatakiwa kuvipata, lakini kuna walinzi wamekaa. Unatakiwa upate. Hayo mahusiano yapate mwaka huu, wamekaa njiani. Yesu anasema hivi, msishindane nao katika mwili. Ninapenda Yesu anachowaambia. Anawaambiaje mstari wa 3? Anasema hivi, na mtu akiwaambia mbona mnafanya hivi, semeni Bwana anamhitaji. Anasema watashindana na wewe kimwili, usisubutu ukamrushia ngumi. Usisubutu na wewe ukatoa maneno mabaya. Usisubutu na wewe ukamshika, utashindwa hiyo vita, hautampata huyo punda. Wakileta mambo yao, wewe sema Bwana ana haja na hii kazi, lazima nipate. Bwana ana haja na hii ndoa, lazima huyu mume nimpate. Bwana ana haja na huu mwili, lazima nipone. Bwana ana haja na hii biashara, lazima niifanye. Usishindane kimwili kwa sababu wao hawapo kimwili, wapo kiroho. Unapoinua vita malangoni, sio kupigana kwa ngumi, tunapigana katika ulimwengu wa roho. Ukiweza kumtoa huyu mtu, ni rahisi ukamshika punda ukaondoka naye. Ukiweza kutoa walinzi kwenye hiyo kazi, ni rahisi ukaipata hiyo kazi ukaimiliki. Ukiweza kuwatoa walinzi, ni rahisi ukaipata hiyo tenda ukaenda nayo. Lakini kibaya, wamekaa katika mlango wako wa breakthrough, wasikuruhusu uondoke na huyo punda. Yesu anasema mkiwaona watu wa namna hii, waambieni neno moja tu, Bwana ana haja naye. Bwana anamtaka huyu punda. Neno langu ni sheria katika ulimwengu wa roho. Unapolitamka neno langu, sikiza, Yesu hakwenda, ila Yesu ameweka neno lake kwenye vinywa vya watumishi wake. Yesu sasa hivi hayuko hapa, yuko mbinguni, ila neno lake limekaa katika vinywa vyetu. Unapotoka leo, nenda kasemeshe hiyo biashara, nenda kasemeshe hiyo kazi, nenda kasemeshe hiyo kitu kilichokufa. Sema Bwana ana haja na hiki kitu, fufuka. Lazima nivipate, kwa sababu Mungu ameweka kinywa chenye mamlaka, amejaza pumzi yake kwenye kinywa chako. Ubaya tunasikiaga halafu hatufanyi, kwa hiyo havitokei, havitokei. Lakini light tungekuwa tunavisikia na kuvifanyia kazi, vingetokea. Wanafunzi walipofika hawakuangalia wale watu wana miili kiasi gani, wana silaha kiasi gani, ni wakali kiasi gani. Walifika na neno hili moja, Bwana ana haja naye. Walinyamaza, vitu vikatokea. Vitu vya ulimwengu wa roho, muda mwingine usitumie nguvu zako, tumia nguvu za yeye aliyekutuma. Unaingia sehemu situation ni ngumu, semesha hiyo situation. Unaisemesha usiku mpaka situation inakubali. Unamkamata huyo bosi usiku mpaka yeye mwenyewe akikaa halali apate usingizi. Unamweka, unaliandika jina lake, unalizunguka kama anavyozunguka Yeriko. Ndivyo ninavyokuzunguka wewe. Utalisikia neno langu, utasikia kauli yangu, utanipa safari, nitalipwa kwa dola, nitalipwa kwa paundi, jina langu litasikika. Mask. Unamzunguka. Wanaume sibeni masikio, niongee na dada na watu wanangu. Amzibi. Sikieni, wasisikie lakini. Wanaume kweli siku hizi jamani hatusikii kabisa. Hata ili nao msikie. Huyo mwanaume mzungushie Yeriko. Andika jina lake. Hapo andika utanioa. Unazunguka. Utawaona wengi lakini mimi sitoki kwenye moyo wako. Utanioa wewe. Utanioa wewe. Unashangaa kama watu wamekaa huko. Leo una nafasi. Nataka twende date. Sasa leo ukitokea useme, wewe kwanza juzi ushamzungusha wapi? Yeriko imejibu hiyo. Sasa ikijibu wanangu wa kike, usijibaraguze. Sawa eh? Ni kwa sababu gani?
Hatushindani kimwili, tunashindana kiroho. Kuna siku nilikuwa naangalia TikTok, kuna dada mmoja mganga, yani yule dada nyinyi, ulimwengu wa roho ni dhahiri. Ana chungu chake hivi anakaanga. Anasema leteni majina, watu wanaleta majina kwenye, anaandika afu anaweka. Afu kuna vitu vimchanga mchanga anaviweka, anavikoroga. Anasema tunakukamata wewe. Hautamwaza mwanamke mwingine, utaiacha hiyo ndoa, utakwenda. Anataja yale majina wateja wake waliomletea. Nikasema, he? Watu wako serious. Sisi wa Kristo tunamgoja Bwana. Bwana amekupa neno, nenda kamfungue huyo punda. Nyanyuka wewe. Tuendelee. Unafurahia somo? Mstari wa 6 anasema hivi, wakawaambia kama Yesu alivyowaagiza, nao wakaruhusu. Sikiza. Wakawaambia kama Yesu alivyoagiza. Kumbe sio sisi, ni Yesu ametuagiza. Sikiza, yani mwezi huu kuna vitu viko malangoni vinakusubiria wewe kwenda kuvichukua. Yani baada ya maombi ya leo, nenda kavichukue. Nenda kavipate. Ni haki yako mtumishi wa Mungu kulalia kitanda kizuri. Ni haki yako kulalia chumba chenye AC. Ni haki yako kuvaa suti. Ni haki yako kunukia vizuri, sio dhambi. Mwezi huu, sizungumzie mwaka, mwezi huu tunavikamata kwa lazima. Yesu akafika katika pwani ambayo Petro alikuwepo. Kipindi kwa hicho Petro anaitwa nani? Simeon. Ilikuwa ni mchana, sio usiku. Yesu akamwambia Petro, Simeon, baada ya kutumia chombo chake, Yesu akamwambia Simeon, twaa twende mpaka wapi? Kilindini. Petro akamwambia, Bwana, tumefanya kazi ya kuvua usiku kucha wala tukupata chochote, ila leo kwenda kuangalia sana mkuu, kuna jambo, ila kwa neno lako nitashusha nyavu. Sikiza, Petro hakuwa ameokoka. Petro alikuwa mwenye dhambi, ila mwenye dhambi akaliamini neno la Bwana, muujiza ukatokea kwake. Yaani inapokuja swala la miujiza, haliangalii wewe ni mwana wa Mungu au sio mwana wa Mungu, linamwangalia mwenye imani anayeamini. Na ndio maana anaweza akaja, narudia tena, mtu ambaye hamjui Kristo lakini akaliamini neno la Kristo na vitu vikatokea kwake. Na wewe uko hapa lakini uliamini neno la aliyekuwepo hapa, havitokei kwako. Biblia inasema alipokubali akatwaa nyavu zake, akawaita na kampani yake, marafiki zake, wakaingia katika chombo, wakaenda kwa sababu la neno la Yesu. Sikiza, Yesu aliposema twende kilindini, samaki kikawaida sasa hivi hawaonekani, hawakai juu, wanaendaga kujificha chini. Samaki anasubiriaga giza ili afuate nini? Mbala mwezi. Anatokaga juu. Ama wale wavuvi wanaekaga taa. Wangapi washai kuvua? Wanaendaga na taa kule baharini, si ndio? Ili samaki aweze kuona nini? Mwanga, aje juu. Lakini mchana humpati. Ndio maana wavuvi hawavui mchana. Wanaendaga usiku, tena pwani kabisa katikati. Wakati Yesu analiongea lile neno, yalikuwa ni neno linaenda kuwavua, kuwatoa samaki kwenye mapango chini na kuanza kuwaleta juu, kwamba muda wa watu kuja kuvua umefika. Wakati samaki anakuja juu, anadhani kuna giza, kumbe ni neno limetengeneza giza katikati ya mchana ili samaki waje juu, kwa sababu ya neno lililoachiliwa. Wengine wakienda hakuna giza kwao, kwa sababu kulikuwa kuna watu katika lile pwani. Si unakumbuka walijaza chombo chao mpaka wakaita wengine. Manake wengine samaki hawaendi kwao kwa sababu hawana neno, ila wana chombo. Wote wana mitumbwi, lakini mmoja ana mtumbwi wenye neno, mwingine ana mtumbwi usiokuwa na neno. Samaki hawaji kwenye mitumbwi tu, Wanafuata mtumbwi uliokuwa na neno. Samaki hawaji mwenye degree tu, wanamfuata mwenye degree, mwenye nini? Neno. Ndoa haiji tu kwa kila mtu. Mwenye neno. Biashara sio kwa kila mtu, ila mwenye neno. Biblia inasema hivi, walipoenda samaki wakaanza kuja juu. Wanakuja juu, nini kinachowasababisha waje juu? Neno limeenda kuwachimbua kule walipo. Petro anapata samaki wengi sio kwa sababu ya nguvu zake. Ametumia nguvu usiku kucha, amekosa samaki. Ila neno limetengeneza samaki. Tutavipata sio kwa sababu ya nguvu zetu, tutavipata kwa sababu kuna neno la samaki tunalo siku ya leo. Samaki wanatafuta nyavu ya Petro, hawatafuti nyavu nyingine. Wengine wanatupa nyavu, samaki wanapenya. Lakini kwenye nyavu ya Petro samaki wananaswa. Ni kwa sababu nyavu ya Petro sio nyavu tu, ni nyavu yenye nini? Neno. Chombo cha Petro sio chombo tu, ni chombo chenye neno. Siku ya leo na mimi nakiombea chombo chako. Kama ni ajira ni chombo chako, kama ni biashara ni chombo chako. Chochote ambacho kinakuletea kipato kikawe na neno siku ya leo, kikajae neno siku ya leo, ukapate hao masamaki, ukapate hizo favor, ukapate iko kibali, kwa sababu una neno la mwenye mamlaka. Kuna muda Yesu akafika mji mmoja unaitwa Kapernaum. Sema Kapernaum. Walipofika Kapernaum, taratibu za pale wageni wanalipa kodi. Yesu akawauliza wanafunzi wake, ni halali kwa wana kulipa kodi? Wakamwambia sio halali ila kwa wageni. Basi Yesu akasema, basi wana huu wapo mahuru kwenye Mathayo Kapernaum. Lakini Yesu akasema, ili tusije tukawakwaza, ni vyema tulipe nini? Kodi. Wakati Yesu anasema hivyo hana hela, wala wanafunzi wake hawana hela. Yesu akamwambia Petro, Simeon, nenda baharini, kavue samaki. Yule wa kwanza utakayemvua, chanua mdomo wake, utaona kuna hela, ilete, tutalipa kodi. Sikiza, Yesu hakumchagua kila mwanafunzi. Yesu alimchagua mwanafunzi mwenye professional ya uvuvi. Manake uvuvi wa Petro ulikuwa katika ulimwengu wa roho unahitajika ili kitu cha kiroho kiweze kutokea. Mungu anapotaka kufanya kitu, hafanyi kitu nje ya professional yako, nje ya kile ambacho umekusudiwa kufanya. Hata kama mimi hapa ni pastor ninahubiri, kuna professional ninayo. Mungu atapitisha kitu chake kwenye kitu ninacho ili watu waweze kuokolewa. Yesu hakumwambia Yuda nenda kavue, kwa sababu Yuda hajui kuvua ila anajua kuhesabu hela. Hakuambia wengine ambao ni wanasheria wasingepata samaki yule. Alitafuta mtu mwenye professional sahihi akafanye kitu sahihi. Kwa hiyo katika unachokifanya kuna masamaki yanapanua mdomo kwa ajili yako. Kwa hiyo ni wewe kukaa kwenye line yako ili ujue namna kumvua samaki wako. Kuna watu ni wazuri katika marketing. Ujue kuna masamaki katika marketing yana hela yako yanasubiri wewe uweze kufika. Kuna watu ni wazuri kwenye accounts, hapo hapo katika hiyo hiyo professional yako. Kuna masamaki hapa mjini yanatamani kukupa pesa, yanamtafuta mtu wa namna hiyo hawampati. Hivi unajua kuna watu wanatakiwa kufanyiwa hapa mahesabu ya kufunga mwaka, wafanyabiashara wengi hawajaenda shule, lakini wanahitajika kufanyiwa return, eh? Wafanyabiashara wengi hawajui. Wanatafuta professionals. Na wewe ukiwa ni mlokole mwaminifu, wanaamini utaweka mahesabu vizuri. Lakini samaki wana pesa, hujaenda katika pwani yako. Leo nenda katika professional yako, mwambie Mungu nataka masamaki atakatoe hela kwa ajili yangu. Biblia inasema alipoenda kwa neno la Yesu, alipoenda kwa neno la Yesu, alipoweka ndoano yake, samaki yule yule alinasa katika ile ndoano. Sikiza, yule samaki alikuwepo wapi muda wote? Kwani ni Petro peke yake ndio alienda kuvua? Wengi walikuwa wanafanya nini?
Wanavua, lakini wanavua hawana neno la kupata nini? Samaki. Kuna mmoja anakuja kuvua kama wengine, ila ana neno la kupata samaki, tena mwenye shekeli. Ni rahisi ukaanza kushindana na Petro, usijue nyuma ya Petro kuna neno lililompa huyo samaki. Watu wengi wanashindana na sisi, hawajui tuna neno la kupata samaki kabla sisi kwenda kuvua samaki. Watashindana na wewe, hawajui Jumapili ya leo la tarehe 7 una neno la kwenda kuvipata na sio kuvitafuta. Vitaanza kuja kwako kwa sababu kuna neno lina sumaku ya kuvuta. Linavuta samaki ambaye amekusudiwa atoe shekeli kwako. Na mimi ninakuombea kwa mamlaka ya jina la Yesu, ili neno likavute samaki mwenye shekeli kwenye maisha yako. Ili neno likavute samaki mwenye shekeli kwenye maisha yako. Popote ambapo samaki anahitaji kutoa pesa yako, huyu samaki ninamvuta. Inawezekana ni mkurugenzi, ninamvuta. Inawezekana ni mfanyabiashara, ninamvuta. Inawezekana ni mzazi wako, ninamvuta. Inawezekana ni rafiki yako, ninamvuta. Inawezekana ni jamaa yako, ninamvuta. Yeyote ambaye kinywa chake kina pesa yako, akalisikie neno lako. Leo tunakuwa kama tunaloga. Na leo tunaloga kweli. Yaani leo tunaloga kilokole. Tutatamka matamshi kwenye maombi ambayo lazima samaki alipo. Hata kama alikuwa South Africa, ataanza kukimbia usiku wa leo ili aje katika pwani ya Dar es Salaam na wewe ukavue. Haujui nguvu ya neno linavyoweza kuvuta. Ngoja niwaonyeshe. Fungua Wafalme wa Pili mlango wa 7. Hiyo naomba tusome. Wafalme wa Pili mlango wa 7. Kuanzia mstari wa 6 hadi wa 8.
Nitasoma kuanzia mstari wa
Wa 6 hadi wa 8. Wafalme wa Pili mlango wa 7. Nikuonyeshe nguvu ya neno.
kwa maana Bwana alikuwa amewasikizisha Washami kishindo cha miendo ya magari na kishindo cha farasi, kama kishindo cha jeshi kubwa.
Huo ni mstari wa Mrudie tena.
Sita.
Mstari wa 6 peke yake soma.
Kwa maana Bwana alikuwa amewasikizisha Washami kishindo cha miendo ya magari na kishindo cha farasi kama kishindo cha jeshi kubwa. Wakaambiana, tazama, mfalme wa Israeli amewaajiri wafalme wa Wahiti na wafalme wa Wamisri waje kupigana nasi.
Sikiliza, kulikuwa kuna njaa katika nchi ya Israeli. Ilikuwa ni njaa kali sana. Alafu kulikuwa kuna wakoma wanne, sema wakoma wanne. Walikuwa wanakaa nje ya lango la kuingia Israeli. Na hawa wakoma, njaa ilitafuna nchi mpaka wao wa nje walikuwa na njaa. Lakini kuna neno la Elisha aliliachia, akasema kesho majira kama haya tutapata chakula. Neno aliliachia Elisha, majira kama haya tutapata chakula. Lile neno alipoliachia, wakoma hawakuwepo pale kwa Elisha. Wakoma wako nje ya mji, labda Gairo. Hawaruhusi kuingia Dodoma mjini. Ila neno lilipoachiliwa, neno likawatafuta wakoma. Wakoma ndio wanaotakiwa kutafuta chakula, sio Elisha. Kazi ya Elisha ilikuwa ni kuachia nini? Neno. Basi Elisha hata ukimwambia ni Mungu, kamwambia hajasema ni Mungu, Mungu amesema. Hajasema kama Mungu alivyosema. Aliliachia neno. Kuna level unafika, mbingu inafanya kila neno unalolitamka. Mbingu lazima ifanye. Kuna mahusiano yanafika ya wewe na Mungu. Neno unalolitoa wewe ni Mungu amelisema. Sio Mungu anakuambia. Ujue ukifika level kwamba Mungu amesema hadi Mungu akwambie, ujue bado hujafika. Kuna sema tumeketishwa pamoja na nani? Na Kristo. Yaani maana yake ulipoketi ukilitamka neno linatokea. Kuna mwanaume anaitwa Elia, sio kwamba alimwambia Mungu alimwambia funga mvua. Alitamka tu mvua isinyeshe. Hakuna sema iseme kama Mungu alivyoniambia, akusema Mungu. Alisema Elia. Elisha the same, hakusema Mungu. Yaani kuna muda unafika kwenye level ya kiroho, neno unalolitamka lazima mbingu lithibitishe hilo neno.
Hizo ndio level ambazo tunatakiwa tufike. Hadi tukitaka kuogopeka hapa, tunawaambia watu jua litasimama ili halita, usiku hautaingia. Au unamwambia mtu kuwa makini, kesho utapata ajali. Na wanajua kwamba neno lako likitoka limetoka. Kama waganga wachawi wanaweza kukuambia kesho usiamke, Si wanadamu kama sisi? Wanatoa wapi nguvu ya kiroho? Na watu wanawaogopa kwa sababu hiyo. Kama wazee wetu wanaoabudu mizimu wanaweza wakikupigia simu hata kama uko South Africa utapanda ndege ya usiku, hata uunganishe malori ufike Tanzania, kwa sababu unajua nguvu ambayo wanayo. Akikutamkia neno linatokea. Sio zaidi sisi ambao tuna Mungu aliye Mungu wa miungu mingine. Mwanaume mmoja Elisha akawaambia, sikizeni, njaa imekuwa kali, lakini kesho, sio mwakani, kesho shairi itapatikana, ngano itapatikana. Alafu anaongea hivyo, hakuna mvua na kuna ukame. Kuna akida mmoja akasema hivi, hata kama madirisha mbinguni angefunguliwa, tungelima saa ngapi, tungepanda saa ngapi, hili neno haliwezi kutokea. Unajua alimwambiaje? Kesho utaona lakini utakufa. Sio Mungu alimwambia nitakuwa. Neno la nani? La Elisha. Kuna neno unatakiwa ufike katika ulimwengu wa roho. Ukitamka vitu lazima vitokee. Ukisema mwaka huu nataka kumiliki mashamba, lazima umiliki mashamba. Itatokeaje? Sio wewe. Malaika wapo kwa ajili ya kufanya neno lithibitike. Ubaya, sauti zetu hazina mamlaka katika ufalme wa Mungu. Malaika hawatambui sauti zetu. Yaani sauti yako ulimwengu wa roho haitambui. Ni kwa sababu level yako haujaketi bado. Haujaketi na mfalme. Anasema alipo yeye ndipo tulipo sisi. Malaika wanapokiangalia kiti hawamuoni tu Mungu peke yake, wanakuona na wewe. Na malaika wanaabudu na kusujudu katika kiti cha enzi. Alafu katika hiko kiti na wewe umeketishwa. Si ndio Biblia inasema alipoketi Kristo ndipo na sisi tumefanya nini? Tumeketishwa. Lakini why wewe neno lako halina mamlaka? Bado hujaketi, ila unachechemea kufanya nini? Kuketi. Aliposema hivyo, kuna wazo likaja kwa wakoma. Sema wakoma. Wakoma akasema hivi, tukikaa hapa nje tutakufa, na tukienda pia ndani tutakufa. Twendeni kwenye kambi ya Washami, yawezekana tukafadhiliwa tukapata chakula, na kama wakituua basi watuue. Ni neno likianza kuwatengenezea mazingira. Biblia inasema mstari wa 6, walipoanza kwenda hawajafika kwenye kambi ya Washami, wakoma wanne miguu yao imekatika katika, wanajikokota. Lakini Biblia inasema walipoanza kwenda kuna kitu kilikuwa kinatokea katika kambi ya Washami. Washami walikuwa wanakisikia nini? Kishindo kama cha magari ya majeshi ya kina nani? Wahiti. Mstari wa 6 wote tunaona.
Yes.
Anasema Wahiti wa Misri waje kupigana nasi. Kinachotoa kishindo ni nini? Neno katika nguvu ya Mungu. Manake unapoanza kuchukua hatua, kambi ya wapinzani yako wanaanza kupata shida. Unaposema nafungua duka, yani lile duka hata kama unauza pipi peke yake, kambi ya wapinzani wako wanaliona duka limejaa, ni supermarket. Katika ulimwengu wa roho anaona kishindo kama jeshi la Wahiti. Anaona huyu jamaa nikimwachia, tusipomuondoa katika huu mtaa, baada ya miezi 6, baada ya mwaka, huyu jamaa anatuzidi. Wanaanza kukupiga vita mapema kabla hujaanza kuchukua hatua, kwa sababu wenzako katika ulimwengu wa roho wana jicho la kuona kitu ambacho kiko ndani yako. Ngoja nikwambie, haujawahi kuonaga kwenye ofisi unaingia, hujawahi kufanya kosa lolote, lakini unachukiwa tu. Yaani hadi unajipendekezaga kwao, lakini unachukiwa tu. Na wengine wanasema mimi nakuchukia, sitamani kufanya kazi na wewe. Sio wewe. Kishindo cha wakoma kinaleta utishio kwa Washami. Hatua yako ndogo wanaiona katika ulimwengu wa roho inaleta madhara kwao. Biblia inaendelea inasema tena mstari wa 7 inasemaje? Kwa hiyo wakaondoka wakakimbia kungali giza bado, wakaziacha hema zao na farasi zao na punda zao na kimo cha vile vile kama kilivyokuwa, wakakimbia wapate kujiponya nafsi zao. Sikiza, walipoenda wakoma, Biblia inasema jeshi la Washami Wakaacha chakula, wakaacha mavazi, wakaacha fedha, wakaacha dhahabu. Waliacha chakula cha kutosha nchi nzima ya Israeli kwa sababu ya wakoma wanne. Waliacha mavazi, walisema haya mavazi ni mazito, Waisraeli watatukamata, watatua. Wakavua mavazi ya kutosha nchi nzima, kwa sababu Israeli kulikuwa na njaa mpaka nguo watu hawana. Ilifika njaa ambayo watu wanakulana wenyewe kwa wenyewe, yaani leo unachinja huyu, kesho unachinja huyu. Waliacha dhahabu ambazo zitatosha nchi nzima, lakini waliosababisha ni wakoma wanne waliochukua neno la imani. Waliochukua neno la imani, wakavipata vitu, wakawapelekea na wenzao, wakasema siku ya leo ni siku ya furaha. Siku ya leo tumevipata bila kutumia nguvu. Siku ya leo tumevipata tulivyokuwa tunavitafuta bila kunyosha mkono wetu hata kidogo, kwa sababu ya kuliamini neno. Sikiza, siku ya leo, baada ya maombi ya leo, kuna kazi watu wataziacha kwa ajili yako kwenda kuchukua hizo kazi. Kuna biashara watu watazifunga kwa sababu ya kukuogopa wewe. Kuna kazi watu wataomba kuhamishwa ofisi wasifanye na wewe, watakuita wewe mchawi. Kuna mahusiano yatavunjika leo ili wewe uingie katika hayo mahusiano, kwa sababu kishindo chako kinawatishia Washami. Kishindo chako kinawatishia Washami. Biblia inasema waliposogea katika kambi wenyewe wakashangaa, wakavikuta vitu vyote. Biblia inasema wakala wao kwanza, alafu bado vilibaki. Hey, Mungu atakupa utoshelevu ambao haujawahi kutokea kwenye maisha yako. Mbingu itaachilia vitu ambavyo ulikuwa unavitafuta kwa muda mrefu. Mbingu itaachilia fedha ambazo ulikuwa unazitafuta kwa muda mrefu. Mbingu itaachilia dola ambazo ulikuwa unatafuta kwa muda mrefu. Mbingu itaachilia pounds ambazo ulikuwa unatafuta kwa muda mrefu. Mbingu itaachilia visa za wewe kusafiri nje ya nchi. Mbingu itafungua madirisha ya biashara kwa sababu wewe umeondoka na neno la Bwana. Na mimi kwa mamlaka ya jina la Yesu ninatangaza kwa mamlaka ya jina la Yesu, katika huduma yako, katika huduma yako ikakue, katika huduma yako ikachanue, katika biashara yako ikachanue, ukavipate zaidi na zaidi, ukamiliki zaidi na zaidi. Wakoma wakawe watu wanaoleta matumaini. Udhaifu wako ukawe ndio chanzo cha wewe kupata. Matatizo yako yakawe ni chanzo cha wewe kupata. Ulivyovitafuta kwa muda mrefu, mwezi huu ukavipata. Ulivyovitafuta miaka na miaka, leo ondoka na neno hili. Majira kama haya, sizungumzii mwezi wa 5, kabla mwezi huu haujaisha, tarehe 30 au 31, kabla mwezi huu haujaisha, ukavipate ulivyokuwa unavitafuta. Chochote chochote ambacho umestruggle nacho kwa muda mrefu, ninataka nikwambie, rudi tena, rusha nyavu yako, rusha nyavu yako, rusha nyavu yako, rusha nyavu yako. Kuna samaki walioandaliwa kwa ajili yako katika huu mwezi. Mungu ametupa hili neno la kusema ni mwezi wa kufanya nini? Kuvipata. Ya kuvikamata. Maana yake vilipotea. Ulitafuta kwa nguvu zako vikapotea. Huu mwezi wa 4 utakuwa mwezi wa kuvipata tena. Huu mwezi wa 4 utakuwa mwezi wa kuvipata tena. Ninaingia katika ofisi yako, ninaingia katika nafasi yako, iko kitu ukakipate tena. Hiyo meza ukaipate tena, hiyo biashara ukaipate tena, hiyo kazi ukaipate tena, hiyo huduma ukaipate tena, hilo kanisa ukalipate tena, huyo mume ukampate tena, huyo mke ukampate tena, vilipopotea ukavipate tena, vilivyoondoka ukavipate tena. Hemu anza kuongea, anza kunena, vite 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 vite. Hemu simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako, anza kuvita. Anza kuvita, visemeshe kila kilichopotea, kila kilichopotea. Semesha hiyo mbingu asubuhi ya leo.
Sema navipata, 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 navipata. Naliamini neno, naliamini neno. Asubuhi ya leo ninaamini vyote, vyote nitavipata kwangu, vyote nitavipata tena. Narudi kurusha nyavu, narudi kushusha nyavu, narudi tena na tena, naenda tena kutengeneza. Hebu ongea, ongea, ongea. Anza kusemesha mbingu, anza kusemesha mbingu. Vile vilivyopotea vije kwako. Nini unataka mwezi huu wa nne? Nini unataka mwezi wa nne? Semesha. Kambi ya wadui wameanza kutaharuki kwa sababu wanajua kinachoenda kutokea. Kuna nguvu ya neno iko katika kinywa chako. Kuna nguvu ya neno iko katika kinywa chako. Kuna nguvu ya neno iko kwenye kinywa chako. Tamka, kwa sababu mbingu inasikia. Mbingu inasikia. Biblia inasema anaandaa meza mbele ya watesi wetu. Kuna meza imeandaliwa kwa ajili yako. Sio shida wewe kutafuta chakula. Sio kazi yako wewe kwenda kuandaa. Hiyo meza imeandaliwa kwa ajili yako. Wewe ni kuchukua hatua ya kwenda. Wewe ni kuchukua hatua ya kwenda. Kuna vyakula viko juu ya meza. Kuna vyakula viko juu ya meza. Kuna vyakula viko juu ya meza. Ni wewe kutamka aina gani ya chakula unataka. Ni wewe kutamka aina gani ya chakula unataka. Hiyo meza imejaa, hiyo meza imejaa. Hiyo meza imejaa. Hebu semesha. Bado sijamsikia mtu anasemesha neno. Achilia neno kwenye ofisi yako. Nini unataka kitokee? Achilia neno kwenye biashara yako. Nini unataka kitokee? Tunasemesha. Tunaliachilia neno. Ninatuma neno Dodoma, kanisa litakuwa. Ninatuma neno Dodoma, kanisa litaongezeka. Ninatuma neno Dodoma, hatutafilisika. Ninatuma neno Dodoma, hatutakwenda chini. Ninatuma neno Dodoma, hatutaangushwa chini. Ninatuma neno Dodoma, hakuna magonjwa, hakuna mauti. Hizo mauti hazitatushika, hizo mauti hazitatuangamiza. Ninatuma hilo neno, naachia hilo neno. Hebu achilia neno kwenye mashamba yako. Kama wewe ni mkulima, achilia neno. Achilia neno kwenye mashamba yako, kwenye mifugo yako. Kama unafuga, achilia neno. Tuma neno, tuma neno. Nini unatamani kitokee? Nini unatamani kitokee? Achilia hilo neno, achilia hilo neno. Neno linakutengenezea mazingira. Neno linatengeneza mazingira. Achilia hilo neno. Achilia hilo neno. Ninalituma hilo neno. Ninalituma hilo neno kwa wale wafanya kazi katika mwezi huu, ukavipate, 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 ukavishike, ukavishike, ukavishike. Eterebe, terebe, terebe. Tabiri juu yako, tabiria afya yako, tabiria biashara yako, tabiria kazi yako. Eterebete. Leo tunavitengeneza, leo tunavitengeneza. Tengeneza unachotaka kitokee.
Yes, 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 yes. Achilia hilo neno, achilia hilo neno. Achilia hilo neno, achilia hilo neno. Achilia hilo neno kwenye ndoa yako. Ikadumu amani ya Yesu. Achilia hilo neno kwenye agano la hiyo ndoa yako. Achilia neno kwenye agano la hiyo ndoa yako. Achilia neno kwenye hilo agano la biashara yako. Achilia neno, achilia neno kwenye hilo agano la kazi yako. Tuma, tuma, tuma neno. Tuma, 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 tuma neno. Tuma, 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 tuma neno. Alisema atabariki kazi za mikono yako. Achilia hiyo neno. Alisema utastawi kwenye hiyo ndoa. Achilia hiyo neno. Rapashakatamanabasopra. Ribadabadabadabadabada. Tuma neno, tuma neno. Hayo masamaki aje. Achilia neno, achilia neno. Rima shente kera mama mama mama. Kwenye hiyo CV achilia neno. Kwenye hiyo CV achilia neno. Ripatanda rabababa. Kwenye utumishi wako achilia neno.
Alisema kila atakayemtumikia atamheshimisha. Acha, acha, acha neno. Rapa shata raba baba baba. Kwenye hiyo familia yako achilia neno. Neno la amani. Neno la amani. Ripa kanda raba baba. Katikati ya ndugu zako achilia neno. Hilo neno la kumkiri Kristo. Hilo neno la kumkiri Kristo.
Yes.
Paza hiyo sauti yako. Achia neno, achia neno. Bwana anathibitisha neno. Bwana anathibitisha neno. Bwana anathibitisha neno. Ripa shakanda baba. Kwenye uzao wako achilia neno. Acha neno kwenye uzao wako. Tuma neno kwenye uzao wako. Ripa santa rindo kora. Achilia neno kwenye uzao wako. Kwamba watoto wako watakuaibisha. Watoto wako watakwenda kwenye mataifa. Wataleta huo utajiri. Watoto wako watamtumikia Bwana. Watoto wako wataleta hiyo aibu. Acha neno kwa ajili ya uzao wako. Ripa santa rabababa. Prededebo shatakaria. Prisende koda baba. Acha neno kwenye uzao wa kiume. Tuma neno kwenye uzao wa kiume. Tuma neno kwenye uzao wa kiume. Ripa tamanda baba. Kwamba watoto wako watafundishwa na Bwana na watakuwa na amani tele. Kwamba watoto wako hawatakuwa failure. Kwamba watoto wako hawatasindikiza wengine. Watoto wako watakuwa vichwa na sio mikia. Tuma neno kwa watoto wa kike. Ripa shanta rabababa rabababa yekanda ramana mana mana. Tuma neno, iko kishindo kinaenda. Tuma neno, iko kishindo kinakusanyika. Tuma neno, iko kishindo kinaenda. Ripa sea manda bababa prisata. Tuma neno, iko kishindo cha farasi kinakusanyika. Tuma neno, huyo samaki anapanua kinywa, unachukua hizo fedha. Tuma baba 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 baba. Tuma neno kwa ajili, tuma neno kwa ajili, tuma neno kwa ajili ya hiyo kanisa lako. Rimandamana. Wengi ni watumishi wakubwa hapa.
Bado sioni watu wakiomba.
Riba baba baba stop.
Hebu tuma hilo neno. Hebu liachie hilo neno. Liachie, liachie, liachie. Lipeleke, hiyo ni mbegu. Hey, hey, hey. Inaenda kuota, inaenda kuota, inaenda kuota, inaenda kuota. Liachilie sasa hivi. Kwenye ulimwengu wa roho kuna malaika wanalichukua neno lako. Kwenye ulimwengu wa roho kuna malaika wanalichukua neno lako. Kwenye ulimwengu wa roho kuna malaika wanalifanyia kazi neno lako. Wewe panua kinywa chako, ongea. Wewe panua kinywa chako, ongea. Hey, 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 hey. Miguu yako inapelekewa hiyo nguvu. Miguu yako inapewa hiyo nguvu. Miguu yako inapewa hiyo nguvu. Miguu yako inapewa hiyo nguvu.
Yes, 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 yes.
Miguu, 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 miguu.
Yes.
Iko kishindo cha biashara yako, hata kama ni ndogo.
Raba baba baba baba. Raba baba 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 baba.
Mwezi huu unatofautishwa.
Raba baba baba baba.
Mwezi huu unatofautishwa.
Ekara mama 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 mama.
Mwezi huu unatofautishwa.
Rana na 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 na.
Mwezi huu unatofautishwa.
Raba baba baba baba.
Kishindo cha wakoma ndani ya kambi ya Washami.
Ekarapa shata. Predebo shaka na basopra.
Kishindo, kishindo, kishindo.
Okara mama mama mama. Yes, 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 yes.
Kishindo, kishindo, kishindo.
Yes, yes.
Ninaweka kishindo. Ninaweka kishindo kwenye miguu yako. Ninaweka kishindo kwenye biashara yako. Ninaweka kishindo kwenye ofisi yako. Ninaweka kishindo kwenye mahusiano yako. Ninaweka kishindo kwenye familia yako. Ninaachilia iko kishindo. Ninaachilia iko kishindo. Ninaachilia iko kishindo. Unavyotamka kishindo kinaongezeka. Unavyotamka kishindo kinaongezeka. Unavyotamka kishindo kinaongezeka. Wewe tamka, tamka. Tengeneza wingo. Tengeneza wingo. Tengeneza wingo. Tunabadilisha hali ya hewa. Tunabadilisha hali ya hewa. Tunabadilisha hali ya hewa. Tunabadilisha hali ya hewa. Kwenye hiyo biashara tunabadilisha hali ya hewa. Wingu linabadilika. Wingu linabadilika. Tunabadilisha. Tunabadilisha. Ninaachilia malaika. Ninaachilia malaika. Wanabadilisha wingu. Wanabadilisha wingu. Naona hilo wingu linaanza kuwa jeusi.
Yes.
Hilo wingu linaanza kuwa jeusi.
Yes.
Ninaona hilo wingu linaanza kuwa jeusi.
Yes.
Elelelelele.
Rababababa
Tamka,
Kishindo cha jeshi kubwa.
Tamka.
Iko kishindo cha jeshi kubwa la malaika. Iko kishindo cha jeshi kubwa la malaika. Iko kijeshi, iko kishindo cha jeshi kubwa la malaika. Kinakaa kwenye miguu yako sasa. Kinakaa kwenye hiyo miguu yako. Raba shaka tamana basopra. Bredebo konda mama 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 mama. Ekarata. Iko kishindo kinaachia hiyo spidi. Kishindo kinafungua hiyo miguu. Kishindo kinakupa hizo hatua. Ripa kanda raba baba baba. Prejeta makanda mana mana manaya. Iko kishindo kinakupa spidi, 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 spidi. Hapo ulipokwama, hapo ulipokwama, hiki kishindo cha jeshi kinaachia spidi, kinaachia spidi. Mwendo wa farasi, mwendo wa farasi, farasi wanaopaa, farasi wanaopaa, utapaa, utapaa, utapaa.
Yes. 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 Yes.
Rapa sakanda rabadaba bredebo tamanda basopra.
Sakatala mandayaba. Eletelebetelebete. Tunavichukua vya kwao. Tunavichukua vya kwao. Tunavichukua vya kwao. Tunachukua biashara zao. Tunachukua kazi zao. Tunachukua, tunachukua, tunachukua vya kwao. Tunaingia na nguvu. Hebu chukua hivyo vya kwao. Chukua wafalme wao, chukua watumwa wao, chukua farasi wao, chukua kazi zao, chukua biashara zao. Kamata, kamata vitu vyao. Tunachukua kwa nguvu. Tunachukua kwa nguvu.
Yes, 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 yes.
Chukua kwa nguvu.
Yes, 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 yes.
Chukua kwa nguvu.
Chukua vyao Washami, chukua kwa vyao Washami, chukua kwa wao Wahiti, chukua kwa Waperizi, chukua kwa Wakanani.
Chukua, chukua, chukua.
Ingia chukua, ingia chukua, ingia chukua, ingia chukua, ingia chukua, ingia chukua hiyo kazi, ingia chukua hiyo nafasi, ingia chukua hiyo ndoa, ingia chukua huo utumishi.
Usione huruma, usione huruma.
Rapa shaka da bada bada.
Usione huruma. Chukua vya kwako. Ni vyako, wamekimbia. Chukua, chukua. Una nafasi unaitaka, sema nachukua kwa lazima. Nachukua kwa lazima. Kuna cheo unakitaka, kichukue kwa lazima. Kichukue kwa lazima. Kichukue kwa lazima.
Yes, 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 yes.
Una biashara unaitaka, ichukue kwa lazima.
Yes.
Tunaichukua Dodoma.
Chukua.
Kama kanisa tunaiteka Dodoma.
Yes. Yes.
Tunaichukua Dodoma. Tunaichukua Dodoma. Tunawateka wafalme wao. Tunateka watu wa Dodoma. Tunateka wafanyabiashara wa Dodoma. Tunateka wafanyakazi wa Dodoma. Tunawachukua. Watakuja hapa Reality. Watakuja hapa Reality. Tunakamata watu wote.
Chukua hizo tenda.
Tunakamata.
Chukua hizo tenda. Chukua hizo tenda. Chukua hizo tenda. Hizo tenda za serikalini chukua. Hizo za sekta binafsi chukua. Ingia chukua hizo tenda. Hizo tenda za ushonaji chukua. Hizo tenda za kusupply chakula chukua. Hizo tenda za kusupply vifaa vya ujenzi chukua. Hizo tenda za nafaka chukua. Rapa shekandara bada bada. Predelebo santa ramana mana. Presakadamana. Chukua huyo mume aliyeibiwa. Mchukue huyo mume aliyeibiwa. Chukua huyo mume aliyeibiwa. Huyo mume wako aliyeibiwa.
Yes.
Mchukue.
Yes.
Mchukue ni wa kwako. Mchukue ni wa kwako.
Yes.
Rapa shakanda baba baba.
Pakandaraba.
Predelebo da bada badia.
Lezeterebea.
Randa baba baba shaka.
Ekomanderebesa.
Predekere bosata.
Elabadaya.
Ratamakanda basata.
Tunachukua upendo uliochukuliwa.
Okarito. Yes, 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 yes.
Tunachukua amani iliyochukuliwa.
Yes, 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 yes. Yes, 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 yes.
Tunavipata vyote.
Yes, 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 yes.
Tunachukua viwanja vilivyochukuliwa.
Yes, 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 yes. Yes, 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 yes.
Tunamiliki nyumba zilizochukuliwa.
Yes.
Tunamiliki dhahabu zilizochukuliwa.
Yes, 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 yes.
Kila kilichochukuliwa tunakirudisha.
Yes, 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 yes. Chukua.
Tunakirudisha.
Chukua.
Tunakirudisha.
Chukua.
Tunakirudisha.
Chukua.
Vinarudi sasa.
Yes, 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 yes.
Vinarudi sasa.
Yes.
Vinarudi, vinarudi. Vinarudi, vinarudi. Pokea, pokea. Anza kushukuru. Anza kushukuru kwamba umevipata. Anza kushukuru. Anza kushukuru.
Shukuru, shukuru.
Umevipata, umevipata.
Mwambie Bwana asante. Asante, kishindo chetu tumefika.
Asante Bwana, tumechukua hizo kazi.
Yes.
Asante Bwana, tumechukua hizo ndoa.
Yes.
Asante Bwana, tumechukua wa uzao.
Shukuru.
Asante Bwana, tumechukua hizo nafasi.
Shukuru.
Asante Bwana, tumechukua hizo safari za kikazi.
Shukuru.
Asante Bwana, tumechukua hiyo amani, tumeichukua hiyo furaha, tumeichukua huo utulivu, tumeuchukua.
Shukuru. Yes. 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 Yes.
Mwambie Bwana asante kwa hicho ambacho umekipata siku ya leo.
Yes. Shukuru, shukuru.
Oh, ya karamana mada.
Shukuru, shukuru.
Era mama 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 manda.
Mshukuru Mungu imekuwa.
Era mama mama manda.
Mshukuru Mungu imekuwa. Endelea kumshukuru Mungu. Endelea kumshukuru Mungu. Amini imekuwa, amini imekuwa. Elebekenelebenelebemememe. Nyosha mikono yako. Baba, kama ambavyo uliwaambia wana wa Israeli waende mbele, umewaambia nimewapa Kanaani. Haukuwapa ikiwa haina watu, uliwapa watu wakiwepo. Haukuwapa ikiwa haina wafalme, uliwaambia nimewapa na kuna wafalme na kuna jeshi na kuna watu wanaishi, lakini ukawaambia nimewapa. Aminini nimewapa, hata kama sasa hivi ni watumwa, aminini nimewapa Kanaani. Baba, na mimi natamka kwa watoto wako kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninajua kuna biashara wanazitaka, lakini hizo biashara kuna watu wanamiliki. Ninajua kuna kazi wanazitaka, lakini hizo kazi kuna watu wanamiliki. Ninajua kuna vyeo wanavitaka, lakini hivyo vyeo kuna watu wanamiliki. Ninajua kuna vitu mbalimbali wanavitaka kwenye maisha yao, lakini hivyo vitu kuna watu wanamiliki. Na mimi kwa mamlaka ya jina la Yesu, yeyote anatakiwa kuvipata akavipate sasa. Yeyote anatakiwa kuvipata akavipate sasa, akavipate sasa, akavipate sasa, akavimiliki sasa. Hawa Washami wanakimbia, hawa Wakanaani wanaviachia. Hiyo nchi umewapa, hiyo nchi umewapa, iko cheo amekipata, hiyo ndoa ameipata, hiyo afya ameipata, hiyo nafasi ameipata, hiyo safari ameipata, huo utumishi ameupata, chochote anachotakiwa kupata asubuhi ya leo, mchana wa leo, ninawabadilishia hao. Ninaweka hofu juu ya watesi wao. Ninaweka hofu juu ya mtesi wako. Atakapokuona hofu itajaa, atakimbia. Ninaachilia hii hofu kwao. Ninaiachilia hii hofu kwao. Hii hofu inawafuata. Hii hofu inawafuata huko aliko, huko aliko, kwenye unachokitaka anakiachia, anakimbia, kwa sababu hofu imemfuata. Anakiachia, anakimbia, anakupa hiyo nafasi kwa mamlaka ya jina la Yesu. Baba, watoto wako wakavipate leo ili neno, wakavipate, wakavimiliki, wakavitumie, wakastarehe katika wewe, wakafurahi katika wewe. Mioyo yao ikajae furaha kwa sababu wamevipata. Mioyo yao ikajawe shangwe kwa sababu wamevipata walivyovitafuta kwa muda mrefu. Huu mwezi Baba umetupa neno, mwezi wa kuvipata, na sisi Baba tunavipokea. Tumevipokea, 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 tumevipokea. Pokea sasa, pokea sasa, pokea sasa. Ikawe kwenye maisha yako, ikawe kwenye maisha yako. Ukatembee na hivi vitu, ukatembee na hii favor, ukatembee na hii neema. Imekuwa, imekuwa. Pita kwa watu watano, waambie imekuwa, imekuwa. Wape tano, wape high five, waambie imekuwa.
Yeah.
Wape high five, waambie imekuwa. Waambie imekuwa, waambie imekuwa. Waambie tukutane, tukutane hapo juu, tukutane hapo juu, tukutane wakurugenzi, tukutane wafalme, kwa sababu imekuwa siku ya leo.
Koma wane twaliendea jeshi tunateka nyara kwa kishindo cha wakoma wane Endea jeshi tunateka nyara kwa kishindo cha, kwa kishindo. Ayayaya, twaliendea jeshi. Hey, kwa kishindo cha, kwa kishindo wakoma wane. Ayayayayayaya, tunateka nyara.
Chukua sadaka yako. Chukua sadaka yako.
Ay, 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 ayo, yo, yo, ay, ayo, ay, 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 ayo, yo, yo, ay, ayo, yo, yo, ay, ayo, yo, yo, ay.
Ukishachukua simama. Ukichukua simama.
Ah, come on, sema alo mbinguni, alo mbinguni, alo mbinguni, alo mbinguni.
Kama unaamini ita hiyo simu.
Come on, sema nataka kazi, nataka kazi, nataka kazi, nataka kazi. Aya, alo mbinguni, alo mbinguni, alo mbinguni, alo mbinguni. Sema nataka ndoa, nataka ndoa, nataka ndoa. Mabachela wote pokea ndoa. Aye, wa twende wote, makofi tu. Wale wanaoamini ya kuwa wanapokea, twende makofi, makofi, twende wote. Wapi kelele nyingi kwa Bwana? Wote sema tena, alo mbinguni, alo mbinguni, alo mbinguni, alo mbinguni, alo mbinguni. Aya, alo mbinguni, alo mbinguni. Sema nataka pesa, nataka pesa, nataka pesa, nataka pesa. Sema tena, alo mbinguni, alo mbinguni. Aya, alo mbinguni, alo mbinguni. Aya wote, nataka gari, nataka gari, nataka gari, nataka gari. Tena alo mbinguni, alo mbinguni. Piga simu, alo mbinguni, alo mbinguni. Piga simu tena, alo mbinguni, alo mbinguni. Nataka kuwa bosi. Wote maga wanaotaka kuwa mabosi nione mikono namna ale wa awa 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 awa, twende wote.
Hebu furahia kama unaamini umevipata. Elelelelelele.
Ayayayaya, wa awa ato ayayayaya, twende wote, twende wote, twende wote na kidogo. Waliobarikiwa na Yesu ni wasikie kelele nyingi kwa Bwana.
Elelelelelele.
Bwana amenibariki naruka kama tai yelele. Twende twende, Bwana ameniinua naruka kama tai yelele.
Yeah.
Wale waliobarikiwa nikasikia tena, aya, Bwana amenibariki naruka kama tai yelele. For the last time, mwambie jirani yako, say, Bwana ameniinua naruka kama tai yelele. Wote wapi zote wote, ale naruka kama tai. Wote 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 wote, naruka kama tai. Ah, ale naruka kama tai, yeah. Yele lile, ale naruka kama tai, yeah. Wote tena, wote tena, ale naruka kama tai. Yele lile, naruka kama tai. Everybody, wote kama tai. Tuna luka kama tai. Ah, twende twende wote, wote kama tai.
Wote luka kama tai. Everybody up. 1, 2, 3. Anataka 3, to the 3, to the 3. Wote tunakuwa. Wote tunakuwa. Anapepea, pepea, pepea, pepea na baraka zako hizo. Alutuka. Wapi, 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 wapi tena? Rudia tena. 1, 2, 3. Atune tena. Atune tena. Pepea na baraka zako. Shana.
Na mimi natabiri juu yako, hiyo simu uliyopiga mbinguni ikapokelewe. Hiyo simu uliyopiga mbinguni ikapokelewe. Na Bwana akakufurahishe, upae kama tai. Usipae hapa chini, upae katika mawingu ya mbali. Ukapae katika mawingu ya mbali. Watakutafuta hawatakuona, wataenda hawatakupata, kwenye rada zao hawatakuona.